Nilikuwa naomba hivi, Mheshimiwa TM, mbunge wangu Nakuru East, ukiwa na Mheshimiwa Sakwa MCA Kivumbini Ward, na naomba hivi mshikane mpaka na Cairo Arama huku Nakuru West. Tafadhali ninawaomba, tunawapenda na mumejaribu na msichoke. Hata Raila alijaribu kura mara ya kwanza akaanguka, ya pili nini, lakini bado hajaichoka. Inyata tunajua kwamba baba alisema atatangaza msimamo na si kwamba ati baba amechoka. Baba anaweza tangaza msimamo na simama. So tunataka hivi, simameni na huyo mama. Cairo, wewe unataka governor Nakuru County 2027. Hiyo tunakupea asubuhi. Mimi kama Aguero andika yangu kwanza. Hiyo ni yako. Mheshimiwa Sakwa na TM Ikaria, viongozi wetu, mfuatilie maneno tafadhali. Ni vile tu tunangoja hawa kama bunge la wananchi hapa Nakuru hawa viongozi hawajatupea mwelekeo. Kwa sababu sisi wakitupea mielekeo bwana, sisi watu wa jua kali maandamano yetu ni mbaya. Sisi hatujali njaa, tunaogopa Mungu na Raila Amolo Odinga peke yake. Siku yenye watatangaza kwamba tunakuja huko chini, hamtaamini. So tunangoja bunge la wananchi ndio viongozi hawajai tuambia kwamba iko hivi. Lakini siku yenye watatuambia tunaheshimu Raila Amolo Odinga na Mungu peke yake. Kukufa ni siku moja, kuzaliwa ni siku moja. So ninaomba hivi, Baba Raila Amolo Odinga mahali penye huko, najua hii kitu itakufikia. Mujaribu kufuatilia hii maneno, hata pia nyinyi, kwa sababu Brian bado ni mtoto kama mtoto wako. Mahali penye mko, hata ikuwe Nairobi, tafadhali mujaribu kufuatilia hii maneno. Huyu kijana mwili yake ipatikane. Hata heri wapate tu, hata kama ni mfupa, waende wazike, wafanye DNA ijulikane ni yeye. Huyo mama akae na amani, si ya kwamba kila siku mama ni kilio. Na hata nyinyi maaskari wenye mlifanya hivyo, wacha niwaambie, machozi ya huyo mama hamtaamini, itawafuata, na msipokuwa vichaa ama watoto wenyu kitu yoyote pia watafanyikiwa tu hivyo, kwa sababu Mungu wa saizi halali, amevaa kinyasa na anaona. Yeye unamuomba saa hizo na anajibu saa hiyo hiyo hiyo. Mungu wa saizi anajibu saa hiyo, kwa sababu hata saa hiyo ukidunga mtu na kisu hutakaa muda mrefu, hata wewe utadungwa na kisu. So wacha nikwambie, ukitumia shoka kukata mwenzako, hiyo nitakukata. Tukirudi kwa President Ruto, vile Wakenya wanakulilia, it is the same my friend. Hata watoto wako watakuja kulia tu baadaye. Mali inaisha bwana, iko watu walikuwa na mali. So nataka niseme hivi, katika bunge la wananchi la Shabab, kwanza ninashukuru sana kwa sababu naona mmesimama na hii bunge la wananchi vizuri. Mimi nashukuru bunge la wananchi kusimama mpaka na ndugu yangu mmoja alikuwa amepata shida hapa hivi, haki imepatikana akadhibitisha. Hiyo ndio undugu, na tukiwa na hiyo undugu hapa Kenya tutaishi na amani, tutakaa na furaha. Matiang'i, Matiang'i, wewe kitu ya kwanza unafaa uende Kisumu apologize Kondele before tukupee kura. Mimi nasema tu najua kwamba sasa nimekuchokoza nyuki, lakini iko sawa. Wacha hii niume, nitajitibu. Enda Kondele uapologize. Nikisema hiyo wewe unajua kenye mlifanya. Ukitoka huko urudi. Sasa ndio ukuje ukae chini utuambie iko hivi na hivi. Wewe ni wetu, tunaweza kupea kura ndio, lakini ni njia gani? Wakati uko Amerika, sisi ndio tuko hapa, hata mimi sikujui, sijai kuona. Alafu unakuja nikupigia kura. So William Samoei Ruto vile umeshikilia baba. Baba ni Raila Amolo Odinga Ruto, amina. Baba ni Raila Amolo Odinga Ruto, amina. Kenye nataka Raila Amolo Odinga, ongea na Ruto. Hii uchumi ya Kenya ni mbovu. Mkae chini mtengeneze maneno, mambo ikuwe mzuri. Na hii mambo ya vifo sijui mara mwingine ameokotwa wapi. Security, mpangane vizuri. Rais wetu ongea na security wako. Wacha kuharibiwa jina saa hizi bwana. 2027 unarudi kwa debe. So tengeneza mikakati. Na pesa iflow, pesa iflow, yani pesa iflow. Na ushukishe vitu ya bei. Mungu awabariki sana kama wana Shabab, watu wa media ambao mnachukua masaa yenu mnakuja hapa, tunawashukuru sana kwa sababu hakuna mwenye anawalipa hapa, lakini juu ya upendo mnataka nchi ikuwe sawa. Pia nyinyi mbarikiwe sana, na hata nyinyi watu wa media, hii mambo ya Brian ninawaomba mkisikia tu kuna issue mnakimbia huko bwana, mnatupea ujumbe haraka haraka, kwa sababu mimi nawaambia siku ya bunge la wananchi hapa itaamua hii story ya Brian, hamtaamini. So God bless you.